Wanawake kutoka vijiji mbalimbali mkoani Mtwara wamemshukuru Ndugu Halfani Nassor Halfani ambaye ni mwenyekiti wa wazalishaji chumvi mkoa wa Mtwara, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya madini chumvi kupitia shirikisho la wachimbaji madini Tanzania FEMATA, kwa kuwapa ajira ya kuvuna chumvi katika migodi yake, hali inayowasaidia kuendesha maisha yao. Wanawake hao wamezungumza hayo siku ya Oktoba 23 mwaka huu baada ya kutembelewa na mwekezaji wa chumvi ambaye ni Nilcant, mwenyekiti Ndugu Halfani Nassor Halfani pamoja na viongozi wengine katika moja ya mgodi wa chumvi uliopo katika kijiji cha Nalingu wilaya na mkoa wa Mtwara. Faida Online TV, watu wa field, tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, baki nasi.
Ehe, jina langu naitwa Somoe Abdalla Hassani, ni mkazi wa Nalingu. Tunamshukuru Bwana Halfani kutuletea kilimo cha chumvi hapa. Kwanza tunashukuru tu kumpa cheo kikubwa cha kuwa yeye yani kiongozi mkubwa wa Mtwara mzima hii, na tunaomba munsisitizie na pesa zile kule huko juu wantimizie bwana. Sisi tumechoka kina mama unayetuona sisi ndio wavunaji wa chumvi wa bwana yule, lakini hela ndogo 300, hela ndogo na kazi kubwa tunaifanya hii. Sasa tunachoomba serikali kwanza mumwangalie bwana yule macho mawili pamoja na sisi, maana atapopata bwana mafanikio na sisi tutapata mafanikio wavunaji.
Fadina Mohamed Nkaenda, mkaji wa Nalingu. Nashukuru kufika kwenu muone sehemu anaifanyia kazi baba yule Bwana Halfani, na mmekuja mmeshuhudia na wafanyakazi wake mmewaona kazi wanaifanya. Kwa hivyo tunashukuru sana. Uongo akizidi hivi kazi anaizidisha, basi maendeleo na yeye yanazidi juu. Na kweli safari ya kwanza ilikuwa mambo yake bado, sisi tunapamapama tu humu, hakuna hela ya maana. Mpaka anaporudia tena katikati tunapata hela. Alhamdulillah, tunakula ugali na watoto wetu na ujukuu na kusomesha tena, tunashukuru sana. Kwa hivyo muzidi kumsaidia ili na sisi tunafusike. Umesikia? Tunafusiki na sisi. Hey. Bila ajira na Bwana Halfani saizi tupo nyumbani tumekaa tu, na anapopita yule askari wake tunajua kusimamisha. Eti libandu lini? Lini? Mama we, bibi we, usio na wasiwasi, nimekaa barazani, usio na wasiwasi, ikiwa tayari tutakwambia.
Kwa majina naitwa Adija Mohamed Mtweja, mkazi wa Mnaweni. Tunaomba na kipato kile huyu bwana tuzidishie. Alafu kingine, kwa leo chumvi hii tunazoa hii, tunaomba vile vile atuzidishie hiyo 300 hiyo, tumeichoka. Hiyo ndo kero yetu. Tumesaidiwa vile, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa ametusaidia kupata ajira. Kwa hiyo tunaomba, tuko chini ya miguu yenu, mtuongezee.
Kwa upande wake mwenyekiti huyo wa wazalishaji chumvi mkoa wa Mtwara ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya madini chumvi kupitia shirikisho la wachimbaji madini Tanzania FEMATA, Ndugu Halfani Nassor Halfani ameelezea sababu ya mwekezaji huyo kupita na kukagua mashamba yote ya chumvi.
Kwa leo tumeanzia katika mkoa wa Lindi na Mtwara, kwa maana tuko na wawekezaji pamoja na MRMO wa mikoa hii miwili kwa ajili ya kushirikiana na mwekezaji Nilcant kupitia mashamba yote ya chumvi ili kuweka mahusiano mazuri kati ya mwekezaji na wazalishaji wa chumvi. Na hili ni agizo kutoka kwa Waziri wa Madini Anthony Mavunde kwamba wawekezaji na wazalishaji kwanza wakae pamoja, watengeneze mahusiano mazuri na mpango mzuri wa kibiashara. Kwa hiyo wameanzia Kilwa, wamekuja Mtwara, watakwenda Tanga na sehemu zingine. Lakini kwa Kilwa, Lindi na Mtwara hapa ndo tunahitimisha. Tumepita katika mashamba mengi na wameona changamoto za chumvi, wameiona chumvi, na tunajaribu kufuta ile kasoro ya kwamba kuna chumvi zinazotengenezwa sio nzuri, hazina ubora.
Ni vizuri walivyopita wanajionea wenyewe kwamba chumvi yetu ubora. Tatizo tunalo au changamoto kubwa iliyokuwepo ni barabara za kuingia mashambani, umeme, halikadhalika na ruzuku. Ruzuku ndio inatuwezesha sisi kuweza kufanya kuzalisha chumvi kwa wingi na kwa ubora zaidi. Kwa hali iliyopitia mabamvua, kimbunga Hidaya, watu wengi wameathirika. Kwa hiyo hata uwezo wa kuzalisha chumvi kidogo umekuwa shida. Hata hapa tunazalisha katika mazingira magumu kabisa, lakini kama unavyoona tumejitahidi, chumvi yetu ni nyeupe na ina ubora na ina vigezo vyote, na kama serikali itatusaidia, itatusapoti, basi tuna uwezo wa kuzalisha chumvi nzuri zaidi ya hapa na nyingi kuliko hiyo, na mwekezaji akapata chumvi nzuri na akaweza kufanya vizuri. Ila kinachotuathiri sana ni chumvi ya Kenya. Chumvi ya Kenya inaingia kwa wingi, na wao tunaona uzalishaji wao utakuwa rahisi na wana import. Wanachukua na chumvi ya India wakatuletea kwetu. Sasa hili serikali tunaiomba hapa iangalie kwa jicho la huruma kabisa ili kuweza kutunusuru. Kama unavyoona na wamama wengi, hawa ni wachache tu waliokuja hapa, lakini na wanamama wasiopungua 1500 kwa sababu na migodi 9 inayozalisha chumvi. Kwa hiyo hao ni baadhi tu waliofika, kwa sababu leo kuna changamoto ya kura za maoni kwa ajili ya serikali za mitaa, na hata sisi huwa tunawahamasisha sana wakashiriki kwenye lile jambo. Wanapopata viongozi wa serikali za mitaa, madiwani na wabunge, basi hata sisi kuiomba serikali na kwa rahisi zaidi tusaidia katika jambo letu. Inapokosekana ajira ya chumvi, hawa mama huwa wanaishi maisha magumu sana. Wanaishi maisha magumu sana. Yaani katika kazi inayoweza kuwaokoa wanamama wa eneo hili ni chumvi. Swala la bei au changamoto zote zilizokuwepo, swala la kuongeza bei si tatizo. Kama mimi napata bei kubwa na wao nawaongeza tena. Hata hivyo nawashukuru sana hawa mama, ni wavumilivu sana, sababu naweza kuwazoesha chumvi wakakaa mpaka miezi 5 sijawalipa, lakini wanavumilia mpaka nitakapopata soko. Sasa swala la wao kulalamika bei si wao pamoja na mimi, endapo soko litakuwa zuri, kuwaongezea bei si tatizo, kwa sababu hii kazi ni ngumu. Kwa hiyo wana haki hicho walichokizungumza, na ndio maana sisi tunagombea sasa hivi serikali tusupport ili tuweze kuokoa hiyo.
Kwa majina mimi naitwa Stanley Yohana Shayo, ni mwakilishi kutoka kiwanda cha chumvi. Kwa sasa hivi mimi ndo nitakuwa tunaangalia zaidi sekta ya chumvi, hususan kulinki kati ya kiwanda pamoja na wakulima. Kwa hiyo kwa sasa nipo kwenye ziara ambayo tunazunguka sehemu mbalimbali ambazo chumvi huwa inapatikana, hususan ni mikoa ya Lindi na Mtwara. Tumepita Kilwa, tumezungumza na wakulima na wazalishaji wa chumvi, tumepata maoni yao pale ni kitu gani ambavyo vinatakiwa kuboreshwa kwa upande wa mwekezaji na wao vitu gani ambavyo wanatakiwa kuviboresha kwa upande wa wakulima. Ishu kubwa ambayo ilikuwa inapigiwa kelele sana ni ishu ya bei. Bei pamoja na ubora wa chumvi ambayo inapatikana. Lakini kwa kupita zangu tu ambazo tumeona hata leo hapa tumepita kwenye shamba la Bwana Halfan, tumeona ni chumvi ambayo inazalishwa ni iko bora zaidi. Lakini shida inayokuja ni kwamba wakati wa kuitoa chumvi shambani kuileta kiwandani, kuna hawa watu ambao wanaitwa madalali, watu wa katikati ambao ndo inavyoonekana ndo wao ambao wanaharibu ili soko kwa kuongeza baadhi ya michanga au kufanya vitu ambavyo wao wanaona vinaweza vikawapa faida wakati wanaleta chumvi kiwandani. Kwa hiyo tumewasisitiza chama cha wazalishaji wa chumvi kupitia kwa mwenyekiti wake wa mkoa Bwana Halfan Nassor kwamba kwa yeyote ambaye huwa atakuja kununua chumvi kwa lengo la kuleta kiwandani ni lazima apite kwenye ofisi ya chama kwa ajili ya kuandikisha na kupata details zake kwamba ni chumvi kiasi gani amenunua kutoka kwa mkulima yupi, na aweze kupata kibali cha chama ili chumvi ikija kiwandani ikipimwa na ikionekana ina hitilafu inakuwa ni rahisi kuitrace kwamba hii chumvi imetoka kwa nani. Kingine ambacho tunazungumzia ni ishu ya bei. Bei ilikuwa ni ishu ambayo wanailalamikia sana kwamba ni bei ambayo haikizi gharama ambazo wao wanazitumia katika uzalishaji. Kwa hiyo kupitia vikao vingi ambavyo vimekaa kati ya kiwanda, wazalishaji pamoja na serikali, tumeamua kwamba kwa sasa hivi chumvi itanunuliwa kwa tani moja kwa shilingi 200,000. 200,000 hii tumeiongeza kutoka kwenye Shilingi 170,000 hapo awali ambako ilikuwa inanunuliwa ili kuweza kukizi baadhi ya gharama ambazo zinaweza zikawa zinahusika na usafirishaji, uzalishaji na baadhi ya kukodisha vifaa ambavyo huwa vinahusika katika uzalishaji wa chumvi.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, kama ulivyosikia baadhi ya wavunaji wa chumvi wakizungumza hapa kutokea hapa kwenye shamba hili ambalo tumeshuhudia katika siku hii ya leo, ambalo hasa linakusanya wanawake wengi na wanaume pia ambao wanafanya kazi hapa, kwa maana wampata ajira kupitia uwepo wa shamba hili. Lakini pia tumesikia baadhi ya viongozi nao wakizungumza kuhusiana na kile ambacho tumekisikia kwenye swala la chumvi, changamoto, lakini nini ambacho wanakiomba. Sasa kwetu kama Faida Online TV pia nasi tunakazia hapo hapo. Kile ambacho amekiomba basi kifanyiwe kazi ili sasa wanawake hawa na wengine wazidi kupata ajira kutokana na uwepo wa mashamba haya ama vitalu hivi vya chumvi. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.